Hapa amalize, alafu tuendelee na bunge.
Aya, asanteni wanabunge wa Jacaranda. Oh, nilikuwa nataka president ya Jacaranda, lakini jana nilipata cheo ingine kushinda hiyo. Sasa nime step down. Sisimami. Jana nilichaguliwa kama deputy president la bunge la wananchi Kenya mzima, sio ya Jacaranda. Tulikuwa Nakuru, nikachaguliwa kama deputy president ya Kenya mzima.
Gachagua.
So saa hii mimi niliambia president wangu ambaye anaitwa Obungu Wich, mimi asinifanyie venye Gachagua anafanyiwa saa hii. So serikali yetu kama bunge la wananchi Kenya mzima, oh, tutaendelea vizuri Mr. Speaker. So mimi nilikuwa nataka president ya Jacaranda, already nilikuwa nimenunua unga yangu nifanye campaign. Na saa hii sitaki president ya Jacaranda na sitaki cheo yote Jacaranda. So hii unga yangu naomba tu kunyenyekevu. Wacha nipe wazee.
Wewe pea wazee.
Nimeomba hiyo, nimeomba tu Mr. Speaker. Juu unga nilinunua ni
Wazee ni nani sasa hapa?
Wazee ni nani?
Wapee, haina shida.
Wazee sasa ni nani hapa? Sasa mwenye anataka tu unga umpe.
siko sawa. Sasa mimi najua usione mimi, si mimi najua venye nitawapea. Si ni unga tu napeana.
Unajua wenye unapeana.
Na simama pale penye uko.
Sawa.
Leta hiyo mic. Bwana nani? Beba hivi umpe. Fuata yeye. Fuata yeye na hiyo kitu.
Mfuate agawe watu wagawe unga wewe.
Bwana, mfuate agawe hizo vitu haraka.
Hii unga watu wanachaguliwa tu hivi.
Hiyo unga inachaguliwa tu.
Hii unga kama ni wa 60, pea Waluya 40, zingine ni ugawe hao watu wengine.
Bwana, simama pale penye uko. Kwani ule sio mzee?
Si unga ni ya Waluya.
Omoshi anaangalia macho.
Apea Waluya 40, zingine ni agawe watu wengine.
Wewe. Chenda tafute zake akuja hapa.
Hawa ndio watu wetu bwana. Unajua Waluya ni watu wetu wa unga sana.
Nyi watu wengine wanafanya mdomo.
Omosh ani miario. Omosh ani miario. Omosh anaangalia sura bwana.
Omosh. Omosh. Omosh.
Mama Soweto ni mzee. Wewe, wewe. You are fired.
Wewe nyakochia wacha kwanza nini? Unga bado hii.
Pea Ruto unga bwana. Ruto ako wapi? Omosh. Omosh miamogo. Omosh miamogo. Omosh. Omosh tuona mogo. Omosh tuona mogo. Omosh. Omosh tuona mogo. Awuori. Awuori.
Bikao mogo balicha. Bwana inwinyo sida bika leo.
We.
Wewe.
Spika si atoke tuchukue thumbnail.
Wachana na wanawake, pia wazee unga, wachana na wanawake.
Omosh akinyima huyu jamaa huyu.
Wewe hii unga peana. So mambo ya unga imeisha.
Sasa nimeanza kazi deputy president Kenya mzima.
Kenya mzima unga. Yes. Eti? Mboga ya nani? Ah, mada saizi watu wanaongelea tu mambo ya Gachagua.
Sawa, namba tu.
Impeachment ya Gachagua tu. Hiyo ndio unaongelea, alafu hiyo mambo ya Haiti, nani alikuwa amesema hapa? Ameongeza hiyo mambo ya kuongeza polisi Haiti. Alafu please dakika tatu tatu unaenda. Tunataka watu waongee. Hakuna kuweko. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5.
Matusi pia.
Namba 4 ni nani?
Si ni wewe? Number 5.
Number 1 kawaida.
Mimi naingia kwa mada direct. Mimi naingia kwa mada direct. Engineer kimataifa kutoka Siaya County. Mimi naingia mada mbili. Nataka niseme hivi. Mama impeachment ya Gachagua na watu wa Central wamepanga. Kwanza Kimani Ichung'wah, wa pili Ndindi Nyoro, alafu namba tatu
Mnataka unga na mpikangi. Zara, mnataka unga na mpikangi.
Mai Ruto, kwa sababu Ruto hayuko hapo, sababu Ruto hii mpango wa Ruto, sababu kama Gachagua akaingia impeach sahihi, Ruto anaenda nyumbani, Ruto anachukua mtu anaenda Nyanza, anachukua alignment wake, anaweka anachukua alignment, anakuwa deputy president, anakuwa kama deputy president.
Mi na kama
Haya mambo na Haiti, mambo kwa Gachagua impeachment kulingana hata kwanza vile anaongea kwa TV, anaongea kama mtu hajielewi, anaongea kama mtu hajui, hajui kama ni deputy president alipata Kenya.
kuna wa impeach Gachagua na Ruto hakuwa impeach term ya kura. Ni wajinga. Mi sioni kama wanaweza. Mimi naona ni game. But unajua nani shampea notice Senate Gachagua. Hujaona hiyo kitu?
Hii kitu inafanyika kwa Gachagua hii ndio kitu ilifanyika kwa wakati wa Uhuru. Wakati wa Uhuru alikuwa president wa Kenya. Hii same thing yenye ilifanyikia Ruto wakati Ruto alikuwa deputy president wa Uhurukenyatta.
Lakini Omosh amekausha huyu jamaa bwana. Yupi? Si amepewa?
Iko the same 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 ndio bado inafanyika Gachagua.
Amepewa. No, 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 hajapewa. Amepea huyu.
No, ndio Gachagua wote Central wanataka Gachagua atoke na atoke mtu wa Kenya, kwa sababu ingawa hii impeachment ya Kenya nataka wagombea watu wa Central.
Huyu jamaa amepewa akiwa pale saa hii. Huyu jamaa amepewa. Ndio huyu amempea hii time.
Mambo na impeach, mambo na kingpin.
Akimaliza ndio huyu amempea unga.
Hiyo mambo ya kingpin ni kwa sababu kitu moja wanafikiria kitu moja.
Huyu jamaa amepewa pale.
Mambo na kingpin.
Amepewa.
Sababu hii mama kingpin yanafanya ina generate mambo yote.
No. Hebu angalia hiyo video.
Yanafanya anataka impeach Gachagua.
Oh, video.
Mama kingpin ni Uhuru bado. Ya Uhurukenyatta na bado kingpin wa Mount Kenya. Hao watu wanasema Mount Kenya hao ni bandia.
Angalia hiyo video mwisho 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 kabisa.
Haya Ruto, nataka kuambia Kenya.
Ndio si hapo bado.
Ruto hiyo maana anapeleka Kenya ni uongo, sababu kitu cha kwanza nafaa kujua kwanza Kenya. Hii mama Haiti hii na Amerika
Angalia kuanzia hapo. Angalia tu vizuri. Nimemwambia ngoja kwa.
jalifanya Ruto aende huko.
Mambo ya kuongeza ile jeshi 600 ni mambo ya Amerika. Sababu wa Amerika hawa.
Asante, asante.
Huyu jamaa ndio.
Sababu wa Amerika hawa ndio alipeleka hawa Kenya.
Ah, ndo hii. Nani amechukua? Eh.
Sawa engineer.
Sasa hawa wa Amerika nataka
Kai, mbona hajampea?
Uko na passport unaongelea Amerika.
Kenya kama Kenya. Hata hapa nisema sasa anachukua.
Huyo ni engineer.
Ah, sawa. Eh.
Huyo ni engineer.